Langu naitwa Andulalile. Andulalile Kapusia. Ndio jina langu.
Tuambie kuhusu ardhi.
Kapusia Mwakalinga. Sasa nimenyang'anywa shamba langu kule. Ukabia kuelewa. Shamba langu mimi nilianza muda kulima. Mimi ni miaka mingi sana sana mpaka nimeseka, nimefika hapa. Nimefikia kiwango hiki na ndio naanza kunyang'anywa shamba. Nimehangaika kutoka mwaka jana. Mwaka jana nimeenda, wakasema nenda kwa mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia kweli nilichukua heka 2. Nikamwambia sasa umechukua heka 2, mimi umeniachia heka ngapi? Akaanza kuhangaika. Bwana nakuuliza, nasema mimi umeniachia heka ngapi? Ndio akaanza kuniambia kusema basi nitakukuta kesho shambani. Hakuonekana mpaka leo hii. Nimerudia tena, akaniambia basi nikuna nili unaoneje nikuhamishe? Eta nihamishe anipeleke sehemu nyingine ndio nikalimage. Nikakataa. Nikasema mimi kuhamishwa siwezi. Mimi shamba langu ni hili hili. Siwezi kwenda kugombana na watu wengine, na mimi mji wangu ninao kuanzia miaka mingi sana. Je, hili shamba wakati napewa mimi alijalima ambao nalimelimwa, nimeiona na matuta yenyewe nilikuwa nalima. Ndio hivyo. Shamba langu limenyang'anywa mpaka leo hii sina shamba langu.
Hilo
Naitwa Mchungaji Filipo William Mwansiku. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Nyatula. Na kweli huu mgogoro wa ardhi nimeusikia na nimeuona, kwa sababu huyu mzee aliyenyang'anywa shamba ni mzee wangu mimi. Kuna siku nimeenda kule mashambani kwenda kuangalia mahali ambako tulikuwa tunalima, nimekuta wamechomeka beacon mpaka sehemu ambazo walikuwa wamejenga nyumba.
mzee gani tutajie kabisa.
Mzee Wile Mwansiku. Kwa hiyo wamepaka sehemu ambazo tulikuwa tumejenga nyumba, tulikokuwa tunaishi zamani, tumekuta wamechomeka beacon. Sasa napokuja kumuuliza mzee, majibu anayonipa anasema serikali ya kijiji imegawa eneo hilo. Sasa ninapouliza kwamba serikali ya kijiji walitumia mfumo gani kwa namna ya kugawa hilo eneo, majibu wanayonipa kwamba waliamua tu kwa sababu wao ni serikali, wameamua kugawa hilo eneo. Kwa kweli mpaka saa hizi tumefuatilia kila mahali, lakini tunaona majibu wanayotupa ni ya juu juu tu, hatuwezi, yani hatujui namna ya kufanya. Tunaomba kama waandishi wa habari muweze kusaidia jambo hili mfikie Mama Samia, kwa sababu kwa jambo hili kwa watu wengine wengi wameathirika katika eneo hilo ambalo ni eneo jirani ambao watu wanalima jirani wameathirika, kwa sababu hili eneo ni eneo la kifamilia, lakini pia kuna majirani ambao walikuwa wanalima jirani yetu, majirani zetu na wenyewe pia wamenyang'anywa. Naomba msaidie kwa hilo. Kwa makadirio pale ni ekari 70,
Nasema eneo lako.
ekari 10. Lakini sehemu zingine wamenyang'anya mpaka sehemu ya makaburi ambako tunazika wamenyang'anya na kwenyewe pia.
Ambilikile Mwalupindi. Mimi nilikuwa na eneo langu ambalo nililikuta wakati mzee wangu ameliandaa, wakati sisi bado vijana wadogo. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa bado wadogo sana, lakini lile eneo tumelikuta linatumiwa na baba yetu na sisi tumeendelea kulitumia. Lakini cha ajabu na shangaa, tumefika sehemu baada ya mzee wetu kuyumba kuumwa nini, ikaonekana lile eneo baada lile shamba kuna mtu kampa alime kidogo. Sasa baada ya kumpa alime lile shamba, mimi kama mimi kuna sehemu nikawa nimelima. Cha ajabu nikalikuta lile shamba limepigwa bikoni, mwenyewe nimeishia haipungui kama hatua 15 limepigwa bikoni lote, maanake lile shamba lilikuwa toka kwenye limeanzia mpaka penyewe wamepigia bikoni, na toka kwenye limeanzia mpaka kwenye limefikia haikupungua kama ekari 10, lakini wamekuja kupiga bikoni penye ekari 4 5. Sasa tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kwa hili. Kila tukiwauliza viongozi wetu wanatujibu jeuri, mara wanasema nendeni huku, tunaenda tufanikiwe. Ndio hiyo.
Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Zablon Oswald Mvile. Kero yangu mimi, mwandishi wa habari, kero yangu mimi kubwa inayonitesa ni eneo hili unaloliona hili lilolimwa hili. Ile eneo lilolimwa lilikuwa ni eneo letu la kuhifadhiana. Yaani ninaposema kuhifadhiana maana yake marehemu, mtu akifariki Tunakuja kumhifadhi hapa. Maana yake ilikuwa ni eneo la makaburi. Lakini cha ajabu uongozi kiujanja ujanja wamekuja wamekata, wamelipunguza ili eneo, wameliuza. Na katika kuliuza haieleweki hizo fedha wamefanyia nini. Tunapojaribu kuwadadisi wanadai kuwa mwenye eneo ndiye aliyeuza. Kwa sababu historia ili eneo kuna mzee alikuwa analimiliki. Tulimuomba na alituruhusu, tulipewa. Alituruhusu kwamba jamani, kwa sababu eneo la kuzikana lipo mbali, basi tutakuwa tunahifadhiana hapa ili tusipate tabu, na kwa sababu kuna njia ambayo inafikika kwa gari. Maana eneo tulikuwa tunahifadhiana mwanzoni ilikuwa haifikiki kwa gari, ilikuwa ni shida, hata mnapopata na msiba kubeba marehemu, kubeba maiti mnapata tabu sana. Lakini baadaye, baada ya kukaa na mzee wetu akawa ametukubalia, akatupa hili eneo. Sasa viongozi wetu wamefanya ujanja, wamekuja wameliuza hili eneo, na baada ya kuliuza hili eneo wamerudi tena kwa yule mzee kumpanga, ionekane yule mzee ndiye aliyefanya nini, aliyeliuza hili eneo. Lakini kimsingi hili eneo limeuzwa na viongozi wetu, ndio walioharibu mambo yote haya. Maelezo yangu yameishia hapo.
Kwa jina naitwa Gideon Peter Kinyamagoa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiwanja. Kiuhalisia lazima niseme wazi, sina taarifa zozote kama kuna mgogoro kati ya wananchi na serikali ya kijiji kama mwenyekiti, ila kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitaji mazungumzo kutukutanisha kati ya wananchi na serikali. Si mgogoro kama ulivyosemwa kama mgogoro, hapana, sio mgogoro. Ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanahitaji hekima na busara. Lakini mpaka hivi sasa hivi mimi naweza nikasema nimeyashughulikia kwa hatua fulani, kwa sababu nishatuma kamati yangu ya huduma za jamii ikaenda kwa kushirikiana na mtendaji, walikwenda kuzungumza na mwenyekiti wa kitongoji husika. Tuhuma zipo ni kweli, lakini zinamlenga mwenyekiti wa kitongoji. Sisi kama serikali ya kijiji tulishakaa na tukawashirikisha wananchi, kwa sababu sera ya nchi inasema kilimo kwanza, na sisi kama serikali tulikaa tukajadili, tukaona kuna mapori ambao watu wanaweza kutumia kwa ajili ya shughuli za kilimo. Baada ya hapo tukaamua kuitisha mkutano wa hadhara, wananchi walikaa walipendekeza kwamba hayo mapori yagawiwe ili watu waweze kuendeleza kwa shughuli za kilimo. Na tulifika moja kwa moja kwenye mikutano ya hadhara, tulishabaini hata bei. Wananchi walijadili na wakapendekeza wao bei, hayo mapori tuuze kwa eka shilingi ngapi. Baada ya hapo tulipomaliza, tulifanya mikutano miwili. Tulifanya mkutano kutoka kijiji mama, lakini tukafanya mkutano kwenye kitongoji husika ambacho ni cha Nyatula. Wananchi wote waliridhia na walipanga bei ambapo kwa eka kila mmoja alikuwa na uwezo, alitakiwa anunue eka moja shilingi 50,000. Mimi nilipeleka kamati yangu kule, ikafanya uchunguzi, ikagundua maeneo yote hana mgogoro wowote. Kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kitongoji na kamati ya huduma za jamii, walienda site wakawatangazia wananchi na waliendelea kugawa yale mashamba kwa gharama ya shilingi 50,000. Mtu ambaye alikuwa anatoka nje ya kijiji alikuwa anaweza kulipia shilingi 150,000, lakini wale ambao walikuwa ndani ya kijiji walikuwa wanaweza kulipia shilingi 50,000 kwa kuwalinda kama ni mazawa na wanatakiwa wawe na mashamba. Kweli kamati yangu mimi naweza nikasema ilifanya vizuri kwa ripoti iliyoniletea mimi, kwa sababu iligawa yale maeneo ambayo iligundua kabisa wameshafanya mazungumzo na watu na kukua hakuna mgogoro wowote. Sasa baada ya kumaliza lile zoezi, inavyosemekana sasa ni kitu ambacho kwa uthibitisho hata mwenyekiti mwenyewe wa kitongoji amelithibitisha hilo, maana tulishaenda na kumhoji na viongozi wa chama. Alirudia tena, maana maombi watu baada ya eneo kuisha lile ambalo tulikuwa tunaligawa, watu waliendelea kuleta maombi. Yeye aliendelea kugawa tena mashamba kwa idhini yake yeye kama mwenyekiti wa kitongoji, lakini sio kwa serikali. Na ndio kitu ambacho unaweza kusema kimeleta sintofahamu, maana alienda kugawa maeneo ambayo sio rasmi, ambayo hayakutengwa kama sehemu, ni maeneo ya wazi kama mali ya serikali. Yale yalikuwa yanamilikiwa na watu binafsi. Sisi kama serikali tuliyaheshimu na tuliyaacha. Unaona hiyo? Baada ya hapo yeye alikwenda kugawa, lakini tulivyomhoji alikiri kwamba amegawa hayo maeneo.
Ni kwamba viongozi wanamiliki, wanauza maeneo bila kuwashirikisha wananchi ambao wameitunza hiyo nchi na ni ardhi, wameiuza bila kuwashirikisha. Basi sisi wananchi tunaumia kulingana na kile kitu wanachokitenda bila kutushirikisha sisi.
Na sisi ndio wazaliwa wa hapa na ndio wenye maeneo hayo, lakini tunatendewa ambacho sio haki. Tumejaribu kulalamika, ndio hivi wanaendelea kufanya mambo ya kichochoro chochoro bila kutushirikisha sisi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua sasa kulifikisha sehemu husika kama hii. Tunaomba msaada wenu mtusaidie. Tano.
Mbona kuna taarifa zinazosikika kwamba mkutano.
Makubaliano aliyokubaliana na wananchi kuuza hayo maeneo. Makubaliano yetu yalikuwa ni kwamba hayo maeneo yanapouzwa yauzwe na watoto wazaliwa wa hapa, wapewe maeneo kwa shilingi 50,000 shamba au ukiwanja cha kujenga. Na sasa wameyauza hayo maeneo kwa bila kuwashirikisha hao vijana au hao mabinti au vijana. Sasa wanapokuelekea kwenda kukua saizi watapewa maeneo gani? Maeneo tayari yote yameshauzwa, hawana pa kuishi, hawana viwanja, hawana mashamba. Wataishije hao watoto tulionao sasa wanaozaliwa? Kwa sababu sisi viongozi walituambia kwamba tujiandae shilingi 50,000 kwa kuuziwa viwanja na mashamba, lakini katika yale mashamba tayari yote yameshauzwa. Ina maana hatuna sasa hayo mashamba, tumebaki ndio hivi tunalia kilio hiki, ndio kilio chetu hiki tunacholia sana. Watoto wetu hawana mahali pa kuhifadhiwa, watahangaika. Kwa wananchi wa hapa, yameuzwa kwa watu wa sehemu mbalimbali.
Sasa kijiji kina mhasibu mmoja na yeye anatuambia kiko kwa mhasibu na anasema hizo pesa ziko kwa mhasibu zinatarajia kutumika kwenye shughuli ya kitongoji. Tukamwamuru ile pesa alete sasa kwa mhasibu wa kijiji. Nishamwagiza mtendaji ashughulikie hilo, hajanirejeshea mrejesho kama zile pesa zishakuja au la, lakini naendelea kulifuatilia kwa sababu mtendaji leo katoka kaenda likizo mara moja leo Jumapili. Nafikiri akisharudi nitapata majibu yaliyo sahihi. Lakini kiuhalisia shida iliyopo mpaka hivi sasa ni mwenyekiti kwenda wa kitongoji kwenda kugawa maeneo ambayo alikuwa sio rasmi kwa ajili ya kugawa,
Ambayo ndio ya watu binafsi ambayo yana.
ya watu binafsi ambao mpaka leo wana mgogoro nayo. Na tulivyomhoji alikiri. Kamati yangu ilivyokwenda kuchunguza inaonekana aligawa kama eka 16 hivi kwa maelekezo, kama 16 zilizogawiwa, ambalo ikiwemo na eneo la makaburi. Hata hivi juzi tumekwenda pale, lakini eneo la makaburi tumeshaweka mgogoro kati ya yule jamaa ambaye tunakaribiana naye na eneo la maziko, tayari tumeshaweka mambo yako vizuri. Ilienda kamati ikaweka sawa na ikaweka mipaka iliyokuwa inaeleweka. Shida ni kwamba mwenyekiti aligawa haya maeneo pasipo kushirikisha kamati ya huduma ya jamii. Alitoka yeye kama yeye kwa kutumia nafasi ya mwenyekiti wake wa kitongoji, na kwa kuwa hayo maeneo yako kwenye eneo lake aliamua kufanya hivyo, kitu ambacho hata mimi kama mwenyekiti naona kabisa alikwenda kinyume na utaratibu, kwa sababu sheria, mambo yote yanayohusiana na ardhi, serikali ya kijiji ndio yenye mamlaka ya kuweza kukaa kutathmini hayo mazingira na kujadili na kuona kuyapangia matumizi, lakini sio mtu mmoja mmoja kwa nyadhifa alizonazo. Sasa ukienda kukiangalia hapo, mwenyekiti kiukweli kabisa alichokifanya sio, na kama mgogoro basi yeye ndio kauzusha mgogoro, sio serikali ya kijiji. Si serikali ya kijiji. Sawa, tumepokea malalamiko kama hayo kutoka kwa mtu kama watu wawili hivi, mimi kama mwenyekiti niletewa, lakini bado nilazimika nirudi kwa mwenyekiti wa kitongoji. Yule mwenyekiti wa kitongoji alinithibitishia kama kweli hayo maeneo. Kwa mara ya kwanza alisema kwamba tumegawa kama kijiji, lakini nilivyoifuatilia ile kamati niliyokuwa nimeituma kule, kamati ilikataa na ikaomba iende ikaitambue mipaka ambayo tuligawa kwamba ile eneo ndio linatakiwa ligawike. Walivyokwenda kule wakakuta mwenyekiti ndio kazidisha hizo ekari kama 16. Kumhoji alikiri kweli, kama yeye akasema kwamba kama kitongoji tuliuza ili zisaidie hela, hizi hela zisaidie shughuli za maendeleo pale kitongojini. Lakini sasa tunamuuliza mbona kushirikisha, hana majibu ya kuitosheleza. Kwa hiyo ukiangalia shida kubwa iko kwa mwenyekiti wa kitongoji. Alihodhi kwenda kufanya kitu ambacho kiko nje na taratibu.